Kamanda Amuri William Yakutumba, jambo.
Jambo sana mwandishi.
Kwa sasa hivi huko katika mji wa Baraka, raia waweze kuelewa nini?
Nadhani niko katika mji wa Baraka, niko napita tu, niko safarini na nilipenda kuongea na raia sababu wapate kujua naenda wapi, naenda kufanya nini, kitu gani nafata, yote ile ndio maana nilipenda nikusanye raia niwaambie kwenye mimi nakwenda.
Labda kuna wale ambao hawako hapa, umesema kwamba ni kuambia ujumbe ya kuweza kuwafahamisha mahali ambapo unapoelekea. Wale ambao wako hapa wafahamu unaelekea eneo gani.
Ndio nyinyi kama vile presse mnapasha kuambia kwamba tunaelekea kwenye tutakutana, adui iko, adui mwenye anavamia nchi, ndio kule tunakwenda.
Kwa sasa hivi umeweza kuhamasisha raia hapa kwenye hotuba yako ya hadharani, lakini baadhi ya raia wanasema kwamba mnakuwa mpati sapoti yoyote wakati huko naomba raia wengine waje wajiunge kwenye vikundi vya wazalendo. Matumaini gani ambayo watakuwa nayo kisha wao kuweza kujiunga?
Sisi tuna matumaini makubwa, tuna matumaini makubwa kwenye serikali. Tunajua kwamba serikali ndio baba yetu sisi, na serikali wakati inasimama, sio serikali ya Joseph Kabila hii. Hii ni serikali ya Antoine Felix Tshisekedi, iko determine kugomboa nchi yetu, na ndio maana na sisi tulisema kama tutajiunga nyuma yake sababu ya kumsaidia kwa kazi ya kukomboa nchi yetu. Hiyo tu, tuko na tumaini kubwa sababu tunamuona, tunamjua na tunaona mipango anayoichukua ni mipango mizuri sana kwa ajili ya kugomboa nchi yetu.
Red Tabara, Ngumino, Twirwaneho bado wako kwenye milima ya juu ya tarafa la Fizi, na huku naambia raia kwamba wanataka kwenda Goma. Unafikiri kwamba operesheni ya Ngumino Twirwaneho umekwisha kumaliza au namna gani?
Tunasema Red Tabara, Twirwaneho na pamoja na M23 ni kitu kimoja, ufahamu hiyo. Ni yote ni kitu kimoja, wote wanafanya coalition yao ya kutuatake sisi. Na wakati sisi tunatoka hapa tunakwenda kufuata adui huko, tunajua sisi peke ndio tunajua. Tunajua kama vikosi tumeacha huko, vikosi vingi tumeacha huko ambavyo vitapambana milimani na vingine vibaki barabarani kupambana barabarani. Hiyo ndio programu za kwetu.
Kwa sasa hivi bunduki, chongo za bunduki zimeweza kuelekea kwenye vijiji vya barabarani, wakati adui yuko milimani, wazalendo wote wanakuwa katika barabara hii. Hii ni kwa nini?
Mimi nakwambia kwamba mimi kama vile mkuu wa wazalendo nilichaguliwa kuwa mkuu wa wazalendo. Mipango hiyo itachukuliwa sana kwa ajili ya kuacha watu wataelekea milimani na kuangalia milimani kufata wale wenzao ambao tuliacha huko. Watu tuliwaacha huko, mimi niliacha watu huko kwenye eta majoro yangu ilikuwa milimani, na watu wao wengine wote wenye tutachagua hapa watapanda kule kufata wale ambao tumeacha kule, na wale wengine watafata huko. Kuna wale watabakia katika vijiji kufanya security ya vijiji. Mji kama vile Baraka, kuna watu watabakia hapa kabisa kwa kulinda mji wa Baraka, na chochote kitajitokeza nyuma yetu watapambana nacho, tuna uhakika.
Ndiyo Mheshimiwa Kamanda Amuri William Yakutumba, wito wako umeutoa hapa kwa kuhamasisha vijana kujiunga ndani ya kundi la wazalendo kwa ajili ya kutetea ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wito wako hasa unafanana na yule wito ambao Rais wa Burundi siku ya pili ameweza kutoa akiwa katika mkoa wa Kirundo, ambapo alihamasisha vijana wa nchi yake waweze kuunga jeshi lake ili wapambane na nchi ya Rwanda. Nyinyi hasa katika movement ya CNPSC, ni kipi ambacho mnaweza kuwa mmekiandaa ili raia wasiwezi kutetereka kwa kukimbia na raia waweze kujiunga kwa wingi, sababu hapa tumeona kumejitokeza watu wachache tu. Kwa hiyo ni mbinu gani ambazo mtaendeleza ili vijana waweze kujitokeza kwa wingi wajiunge na kundi la wazalendo kama vile tuliona mwaka 96?
Tunasema kwamba mbinu ambazo sisi tunapanga kama vile unasema Rais wa Burundi alihamasisha raia yake kujiunga na serikali ya Burundi sababu ya kufanya vita dhidi ya nchi ya Rwanda. Na sisi pia tutaendelea na vikao, watu wetu ambao tutaacha hapa wataendelea kuonana na watu, kuonana na raia, kuhamasisha, kuwaambia umuhimu wa kujiunga na CNPSC wanao pamoja na wazalendo kwa ajili ya kufanya nini, ya kupambanisha adui. Sisi kabisa tuna uhakika, tunasema kama serikali iko pamoja nasi na serikali itatupatia chochote kile. Kwa hiyo najua kwamba hii ambayo nazungumza hapa, raia yeyote, kijana yoyote ule ambaye hakukuwa hapa kwenye mazungumzo hapa haya nilifanya hapa, aangalie namna gani ya kusove nchi. Hatutaacha nchi yetu mikononi mwa adui.
Wote waje, sababu wakati tunapoteza hii nchi tutakuwa tunapoteza kitu kikubwa. Unajua kama Wanyarwanda wanatukamata mu mafaiblesse mbalimbali, wanatukamata mu mafaiblesse kusema kwamba sisi Wakongomani hatukwake tunajali na nchi. Sisi Wakongomani wakati wa vita tunakuwa na jali na miziki, tunajali na wanawake, tunajali na pesa. Hiyo vitu inatukamata muda. Kwa hiyo ni lazima sasa tugeuze akili, vijana wetu wageuze fikra zao, wajue kwamba mtu Kongo tuna province moja tu ni Sud Kivu, tuna territoire moja tu ni Fizi, alors tuna jiji moja la Baraka. Donc kila mtu ajue kama iko Mkongomani sababu anapatikana mulo.